Rais wa Halmashauri Kuu wa Umoja wa Ulaya yupo ziarani Ukraine. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amewasili mjini Kiev anakotarajiwa kulihutubia bunge la Ukraine, kulingana na naibu wa bunge Yaroslav Zheleznyak. Ziara hiyo ya kushtukiza von der Leyen inafanyika siku chache kabla ya kuwasilishwa kwa ripoti ya Umoja wa Ulaya kuhusu hatua zilizofikiwa na Ukraine katika juhudi zake za kutaka kujiunga na umoja huo. Tathmini hiyo iliyopangwa kuwasilishwa Jumatano inatarajiwa kueleza kwa jinsi Ukraine ilivyopiga hatua katika kutimiza vigezo kadhaa vikiwemo vya kiuchumi na kisheria ili kutoa nafasi kwa mazungumzo yatakayoanza mwezi Disemba. Ukraine iliyoomba kujiunga na Umoja wa Ulaya siku chache baada ya kuvamiwa na Urusi inalipa kipaumbele suala la kujiunga na umoja huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Urusi Mwamba Vladimir Putin amezungumza, anasema ufisadi ndani ya Ukraine hauwezi kulinganishwa popote duniani. Nikimnukuu anasema, nchini Urusi tuna matatizo mengi. Sisi nchini Urusi na duniani kote tunapambana na rushwa, lakini rushwa nchini Ukraine imechukua maisha yake. Hakuna kitu kama hicho duniani, unaweza kuichukua kutoka kwangu, alisema katika mkutano na wanachama wapya wa chama cha umma cha Urusi. Ninaamini nilikuwa na mawasiliano ya karibu na viongozi wa zamani wa Ukraine. Wananunua kila kitu, kura katika mahakama ya juu, kura katika mahakama ya kikatiba, nunua, alisema. Alikumbuka mazungumzo yake na viongozi wa zamani wa Ukraine ambao walikuwa wakisema wakati wa kujadili mada fulani, tutashughulikia hili, itagharimu kiasi hichi, hii inatoka kwa viongozi wa juu zaidi. Nilishangaa nikasema, hivi ndivyo unavyofanya mambo hapa? Na jibu lilikuwa naam, ndivyo, hivi ndivyo ilivyo hapa, Putin alisema. Kwa mfano ufisadi nchini Ukraine, rais wa Urusi alitaja mauzo ya silaha. Wanasema sasa silaha kutoka Ukraine zinajitokeza katika Mashariki ya Kati. Bila shaka ziko kwa sababu wanaziuza, alisema, akiongeza kuwa Ukraine pia inauza silaha kwa Taliban iliyoharamishwa nchini Urusi, na kutoka hapo silaha zilienea popote. Kila kitu kinauzwa. Watu wa Novorossiya na Donbas walikuwa wakiishi katika mazingira kama hayo, huku kila kitu kikiwa na ufisadi. Lazima tujulishe viwango vyetu kwa kasi, huku tukionyesha heshima kwa jamii, kwa watu wanaoishi huko. Hata hivyo, alikiri kwamba rushwa ni tatizo nchini Urusi, lakini wigo ni tofauti. Huku katika Ukraine rushwa ni halali, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mbali na hayo, Mwamba Putin tena anasema Urusi ililazimika kung'oa bunduki kwani ilikuwa tayari imeshambuliwa wakati ilipoanza operesheni maalum ya kijeshi. Kabla ya kuamua kufuta bunduki moja kwa moja, lazima uache kufikiria hii inaweza kuepukwa. Hapana, kwa bahati mbaya hiyo isingeweza kuepukwa. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tumekwisha kushambuliwa, Putin alisema, akibainisha kuwa watu wa Kirusi walikuwa wameishi kihistoria katika maeneo ya Kirusi ya Donbas, lakini walishambuliwa mwaka 2014. Kwanza kulikuwa na jaribio la kushambulia Crimea na kisha Donbas kwa miaka 8, tukielekea kutatua hali hii kwa njia ya amani. Wapinzani walikataa, walikataa hadharani. Hatutaki, walisema, hatupendi mikataba ya Minsk na tutakuwa tunafanya nini? Tutaendelea kupiga kelele na kuendelea. Naam, sisi walilazimika kuchukua hatua kukomesha jambo hili wakati fulani. Hili ndilo tunalojitahidi. Hii inaelekeza kila kitu, alihitimisha. Mbali na hayo ya mwamba Putin, sasa tutizame kwa viongozi wengineo wa taifa la Urusi kile ambacho wameweza kuzungumza. Vikwazo vya nchi za magharibi dhidi ya Urusi havina akili ya kawaida, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko anaviambia vyombo vya habari. Anasema vikwazo ni vigumu sana kuvitolea maoni, havina msingi wowote wa kimantiki. Sijui ni uamuzi gani ambao hatimaye watafanya kuhusu almasi. Tunajua kuwa mjadala unaendelea huko. Grushko alirejelea hatua za mwisho za vizuizi zilizopitishwa na AU mnamo Septemba 8, ambayo ni pamoja na kupiga marufuku magari yaliyosajiliwa na Urusi kuingia katika nchi za AU na usafirishaji wa bidhaa za kibinafsi kuvuka mipaka ya AU pamoja na vitu vya usafi wa kibinafsi. Sasa nikupeleke katika uwanja wa kivita huko yako ambayo yameendelea kujiri. Kubwa zaidi, wanajeshi wa Ukraine wametupa akiba ya ziada ya wanajeshi wasio na uzoefu kwenye vita karibu na Artemovsk inayoitwa Bakhmut nchini Ukraine na kupoteza makumi ya wanajeshi katika siku mbili zilizopita. Yan Gagin, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema kuwepo kwa wafanyakazi wenye uzoefu mdogo kumeonekana waziwazi katika upande mwingine wa mstari wa mbele katika siku kadhaa zilizopita.
Upelelezi umethibitisha kwamba adui ameweka akiba ya waajiri waliohamasishwa kwenye mstari wa mbele, majeruhi wasio na akili ambao idadi yao imefikia wafanyakazi kadhaa katika siku mbili zilizopita. Jeshi la Ukraine limekuwa likifanya majaribio bila mafanikio tangu Juni 4. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema mnamo Oktoba 30 kwamba utawala wa Kiev umepoteza zaidi ya wanajeshi 90,000 waliouawa na kujeruhiwa, takriban vifaru 600 na magari 1900 ya kivita kwenye kipindi hiki. Mkuu wa ulinzi wa Urusi alisisitiza kuwa jeshi la Ukraine limeshindwa kupata mafanikio yoyote muhimu ya kimbinu. Wakati hayo yakiendelea, maafisa wa Marekani na Ulaya wameanza kuzungumza na wenzao wa Ukraine kuhusu uwezekano wa mazungumzo ya amani na Urusi na kile ambacho Kiev inaweza kulazimika kuacha ili kufikia makubaliano. Televisheni ya NBC imeripoti ikitoa mfano wa maafisa wa Marekani. Walianza kuzungumza kimya kimya na serikali ya Ukraine kuhusu kile kinachowezekana. Mazungumzo ya amani na Urusi yanaweza kuhusisha kumaliza mzozo huo, ripoti hiyo ilisema. Mazungumzo yamejumuisha muhtasari mpana wa kile Ukraine inaweza kuhitaji kuacha ili kufikia makubaliano. Baadhi ya mazungumzo yalifanyika mwezi uliopita. NBC ilisema wanaonyesha wasiwasi kwamba mzozo umefikia mkwamo na kuhusu uwezo wa kuendelea kutoa msaada kwa Ukraine, kulingana na ripoti hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, utawala wa Marekani unaitumia Ukraine sehemu nyingine ya msaada wa kijeshi wa jumla ya dola milioni 425 ambayo itajumuisha ulinzi wa anga, silaha na vifaa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema kwenye taarifa yake iliyoandikwa. Kulingana naye, na mnukuu, anasema Marekani inatangaza kifurushi kipya cha silaha na vifaa vya kusaidia watu wa Ukraine wanapolinda nchi yao na uhuru wao. Msaada huo wa kijeshi pia unalenga kuimarisha mfumo wa ulinzi wa anga. Kwa upande wake, Pentagon ilisema katika taarifa iliyoandikwa kwamba Kiev itapokea silaha zenye thamani ya dola milioni 125 kutoka kwenye maghala ya idara ya kijeshi ya Marekani. Wakati huo huo, msaada wa dola milioni 300 unatumwa ndani ya mpango wa usaidizi wa usalama wa Ukraine ambao unabainisha kuwa idara ya ulinzi ya Marekani ihitimishe kandarasi na watengenezaji bidhaa badala ya kutoa vifaa na fedha moja kwa moja kutoka kwenye hifadhi zake. Mamlaka ya Marekani imejumuisha katika awamu inayofuata ya makombora misaada ya kijeshi kwa mifumo ya kitaifa ya juu ya kombora kutoka anga hadi hewa NASAMS, mifumo ya roketi ya kivita ya juu ya Mobility HIMARS, risasi za mfumo wa kukinga vifaru pamoja na risasi zinazoongozwa na ESA na leza. Kulingana na Pentagon, washirika wa Marekani na washirika wengine wameipatia Ukraine usaidizi wa usalama wenye thamani ya dola bilioni 35. Wakati huo huo, Washington imetumia dola 44.2 bilioni kwa msaada wa kijeshi kwa Kiev tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, zaidi ya wanajeshi 8,000 wa Ukraine wamepewa mafunzo na Ujerumani tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Afisa wa ngazi za juu wa jeshi la Ujerumani anasema majeshi ya kijeshi ya Ujerumani Bundeswehr pamoja na washirika wetu tayari wametoa mafunzo kwa zaidi ya wanajeshi 8,000 wa Ukraine nchini Ujerumani. Mkuu wa kituo cha hali situ Ukraine Jenerali Christian Freuding amesema kwenye mahojiano na magazeti mawili ya Ujerumani, Stuttgarter Zeitung na Stuttgarter Nachrichten. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani, hadi wanajeshi 10,000 wa Ukraine wanatarajiwa kupata mafunzo nchini humo ifikapo mwisho wa mwaka. Oktoba iliyopita, Umoja wa Ulaya ulikubali kutoa mafunzo kwa jeshi la Ukraine nchini Poland, Ujerumani na nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Ulaya chini ya mamlaka ya miaka miwili. Sasa tutizame kile ambacho kinaendelea kujiri kwenye vita vya Israel na kundi la Hamas. Inaelezwa kwamba matokeo ya uchunguzi mpya wa maoni yanaonyesha kupungua kwa kiasi kikubwa umaarufu wa Benjamin Netanyahu miongoni mwa wakazi wa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na utawala ghasibu wa Israeli. Kwa mujibu wa shirika la habari la Iran Press, matokeo ya uchunguzi mpya wa gazeti la Kizayuni la Maariv yanaonyesha kuwa ni asilimia 27 tu ya wakazi wa maeneo hayo yanayokaliwa kwa mabavu wanaomkubali Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, kama mgombea anayefaa wa nafasi hiyo. Kwa upande mwingine, asilimia 49 wakazi wa maeneo hayo yanayokaliwa kwa mabavu wanaamini kwamba Ben Gantz, kiongozi wa muungano wa upinzani wa Blue and White, ni chaguo bora kuliko Netanyahu katika nafasi ya waziri wa utawala wa Kizayuni. Uchunguzi huo wa maoni umefanyika kwa kuwashirikisha wakazi 522 wa ardhi zilizonyakuliwa na kukaliwa kwa mabavu na magasibu wa Kizayuni.
Matokeo ya uchunguzi huo yanaonyesha kuwa umaarufu wa chama tawala cha Likud kinachoongozwa na Benjamin Netanyahu umeshuka kwa kiasi kikubwa kufuatia mashambulizi ya utawala wa Kizayuni huko Gaza na kushindwa utawala huo kukabiliana na operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Kwingineko, wanajeshi wa ardhini wa Israeli wameuzingira mji wa Gaza huko waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akifanya ziara nchini Israeli. Kwingineko, tutazame kushtadi mashambulizi ya kigaidi huko Pakistan, sababu na taadhira zake. Kitengo cha mahusiano ya umma cha jeshi la Pakistan kimetangaza kuwa vikosi vya jeshi hilo vimesambaratisha shambulio la kigaidi la leo asubuhi katika kambi ya kikosi cha jeshi la anga katika mji wa Mianwal katika jimbo la Punjab. Wavamizi watatu wameuawa na magaidi kadhaa wamekimbia eneo la tukio. Vyombo vya habari vya Pakistan vimetangaza kuwa magaidi wameharibu ghala dogo la kuhifadhia silaha, la kuhifadhia mafuta na kushambulia ndege tatu mbovu katika tukio la kurushiana risasi. Wavamizi watatu wameuawa na magaidi kadhaa wamekimbia eneo la tukio. Vyombo vya habari vya Pakistan vimetangaza kuwa magaidi wameharibu ghala dogo la kuhifadhia mafuta na kushambulia ndege tatu mbovu kwenye tukio la kurushiana risasi. Hata kama mashambulizi ya kigaidi hujiri mara kwa mara huko Pakistan, lakini inaonekana kuwa milipuko iliyotokea siku mbili zilizopita na shambulio katika kambi ya kikosi cha anga cha jeshi la Pakistan havipasi kuhusishwa na vitisho vya karibuni vya serikali na jeshi la nchi hiyo kuhusu kuwafukuza wahamiaji haramu nchini humo. Hata hivyo, kundi la kigaidi la Tehreek el Taliban Pakistan ambalo limezidisha mashambulizi yake nchini humo katika miezi ya hivi karibuni, inawezekana likatumia nafasi iliyopo kutekeleza mashambulizi ya kigaidi nchini Pakistan ili kuharibu zaidi uhusiano kati ya kundi la Taliban la Afghanistan na serikali ya Islamabad. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.